Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo ni kweli tuna tukio la kusikitisha la huzuni ambalo limeikumba Tanzania kwa ujumla. Hii haina visiwani wala wapi. Hii ni Tanzania bara kwa ujumla. Mapema asubuhi ya leo tulipokea taarifa ya tanzia ambayo ilikuwa inamuhusisha ama tuseme inayomuhusisha aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Bernard Membe ambaye amefariki dunia asubuhi ya leo katika jiji la Dar es Salaam, na taarifa zilikuja ghafla kwa sababu ni mtu ambaye hakuugua na wala hakuonyesha dalili za aina yeyote ile, na hii imewekwa wazi kabisa na wanafamilia ambao wamesema pia taratibu zingine zinaendelea. Ikumbukwe kwamba Membe amewahi kuhudumu kama waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, lakini pia amefariki akiwa katika hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam. Watu wengi wanajiuliza mbona kifo kimekuwa cha ghafla na Bernard Membe hatukuwa na taarifa zake zozote zile kuhusu kuumwa kwake. Ni taarifa za ghafla na ndio maana watu wengi wameshtushwa na kifo chake. Sasa unajua ni nini kilichofichika nyuma ya Bernard Membe? Lakini pia je, kuna siri gani juu ya kifo chake? Awali ya yote, kabla tujaenda mbali zaidi kumfahamu Bernard Membe ni nani, tuseme alikuwa ni nani na amehudumu vipi, kwanza tuungane kwa pamoja kuwapa pole ndugu, jamaa na rafiki wote, familia kwa ujumla kwa msiba huu wa ghafla na mzito, lakini pia na taifa zima la Tanzania kwa kuondokewa na mwanasiasa mashuhuri ambaye amekuwa katika siasa za Kitanzania kwa muda mrefu sana. Yawezekana unamfahamu akiwa ACT, akiwa CCM na akiwa katika majukwaa mbalimbali ya kisiasa katika hali ya ukubwa unaomfahamu mpaka anafariki, lakini hujui ni siri gani zilizojificha nyuma ya Bernard Membe. Tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho katika hii video, nitakufahamisha Bernard Membe ni nani, historia yake kwa ufupi kidogo, mpaka umauti wake ni kitu gani kimesababisha. Kwa taarifa ya haraka haraka ya daktari ambayo ameitoa, ambaye ndiye alikuwa daktari aliyempokea hospitali, lakini pia ndiye aliyesimamia matibabu yake, tunayo hapa pia, nitakujuza. Twende sambamba. Awali ya yote natakiwa ufahamu kwamba huyu Mheshimiwa Bernard Camillus Membe alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani na ushirikiano wa kimataifa wa 13 tangu tupate uhuru nchini Tanzania, ama tangu Tanganyika, tangu kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa katika ofisi na akihudumu katika ofisi kuanzia tarehe 12 Januari mwaka 2007 mpaka tarehe 5 Novemba mwaka 2015. Lakini pia alirudi tena ofisini kuanzia tarehe 17 2006 mpaka tarehe 12 mwaka 2007 kabla ya kuteuliwa tena kuwa waziri. So ni moja kati ya watu ambao wamehudumu ndani katika ofisi tofauti tofauti za kiserikali na katika wizara tofauti tofauti. So amekuwa katika wizara kuanzia Oktoba 2006 mpaka 2015 na amekuwa waziri kuanzia hiyo tarehe 6 Januari 2006 mpaka 2016. Lakini hii wengi wanaifahamu kama ni member of parliament, kwa maana ya mbunge ambaye alikuwa mbunge kuanzia mwaka 2000 mpaka 2015, yani ni mbunge wa kuchaguliwa kabisa. Je, alizaliwa wapi? Vipi elimu yake kiufupi sana? Bernard Membe ukija kwenye personal details zake kwa mujibu wa mtandao wa Wikipedia, alizaliwa tarehe 9 Novemba mwaka 1953.
na alizaliwa huko Lindi, mkoani Lindi ambako ni kusini kabisa katika nchi ya Tanzania, na amefariki Mei 12 mwaka 2023 akiwa na jumla ya umri wa miaka 69. Mungu ampumzishe pema mahali pema peponi. Uraia wake ni Mtanzania halisi kabisa na amehudumu kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia alishawahi kuwa kujiunga na chama cha Alliance for Change and Transparency mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 kabla hajarudi CCM. Hii Alliance for Change and Transparency ndiyo ACT Wazalendo, na ni moja kati ya watu ambao wamehudumu katika taifa hili kwa muda mrefu kidogo. Lakini pia amesoma chuo cha Dar es Salaam, yani University of Dar es Salaam, na ni moja kati ya watu ambao amepata masters yake hapo na elimu yake vile vile. Kuna zile zilizokuwa ni kama taarifa binafsi zinazomhusu, zingine sitopenda kushirikisha sana kwa sababu tayari ametutoka. Lakini tofauti na watu wengine wengi, Membe ni mwanajeshi kabisa ambaye amesota na amepitia mafunzo ya jeshi, kwa sababu kwenye military services amepitia maeneo tofauti tofauti, akiwemo alikuwa ni moja kati ya watu ambao wamepitia United Republic of Tanzania kama ni sehemu ya jeshi lilomtrain akiwa katika kama national service, yani wanasema service manual. Yes, amepita huko kama mwanajeshi na ali train katika military camp ya Oljoro, yani katika kambi ya Oljoro ambako alihudumu ama alifanya kazi huko kwa zaidi ya mwaka mmoja. Elimu yake ya awali kabisa Membe alijifunza ama alisoma katika maeneo yafuatayo. Kwanza kuna Rondo Chiponda ambako pia ilikuwa ni extended primary school, na pia alikuja akasoma na Namupa Seminary Secondary School, lakini hapo ndipo ambapo alisoma O level. Kwa maana ya primary alisoma Rondo Chiponda, hiyo ndio ilikuwa extended primary school yake, pia pamoja na Namupa Seminary Secondary kwa ambapo ndiko alisoma O level. Bado pia alienda Itanda Seminary High School kwa ajili ya A level, kwa maana ya advanced level, na amesoma political science katika chuo cha Dar es Salaam, University of Dar es Salaam, UD wengi wanafahamu. Lakini pia amesoma international relations katika chuo kinachoitwa Johns Hopkins University, na amefanya national services for one year on Oljoro Military Camp in Arusha, kwamba pia ameserve kama mwanajeshi kwa mwaka mmoja huko katika kambi ya Oljoro ambayo ipo Arusha. So utakuja kugundua kwa nini walikuwa wanamtem kama moja kati ya wanajeshi, yeye pamoja na Daktari Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Kuna moja kati ya paragraph naomba niisome, anasema Membe served as a national security analyst at the president's office from 1978 to 1989, kwamba Membe alifanya kazi kama moja kati ya utumishi wa mambo ya ndani, hapa mara nyingi inakuwa na ile usalama wa taifa, kuanzia mwaka 1978 mpaka 89, ambako pia alienda akaenda kufanya masomo yake huko Washington DC katika chuo kinaitwa Johns Hopkins University, ambako huko alisomea zaidi mambo ya international relations, yani mambo ya uhusiano wa kimataifa, na huko alienda mwaka 1990 mpaka 92 ambako alikuwa amekuwa assigned ama kama aliteuliwa kuwa kama mshauri wa Tanzania hasa katika mambo ya uhusiano wa kimataifa. Mwaka 2000 alichaguliwa kama moja kati ya wabunge wa Mtama ambako alishinda vizuri mwaka 2000 kama mbunge, na alichaguliwa tena mwaka 2005 na akarudi tena madarakani mwaka 2010 ambako pia aliwahi kuchaguliwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kuwa kama moja kati ya Deputy Minister of Home Affairs, yani kama waziri wa mambo ya ndani, ambapo hiyo alimteua mwaka 2006, ambako pia alikuja kuwa Moja kati ya mawaziri wa Wizara ya Nishati na Madini. Hapa ndipo ambapo wengi walipokuja kumfahamia hasa Bernard Membe katika wizara hii ya madini, kutokana na mambo ambayo yalijitokeza kipindi fulani. Sipendi sana kuyazungumzia kwa sababu yalikuwa ni makubwa, ndiyo ambayo yalifanya Bernard Membe akafahamika sana kwa kipindi hicho. Lakini mwaka 2007 pia aliwahi kuteuliwa kuwa ndipo akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa, ambako huko alikuja kukutana na kina Asha Rose Migiro ambaye yeye aliteuliwa kuwa ni katibu mkuu Umoja wa Mataifa. So ni moja kati ya watu ambao walitangaza vyema Tanzania katika mambo tofauti tofauti. Ana CV ndefu sana katika mambo ya utumishi na anafahamu ni watu wengi walikuwa wayafahamu. Kwa mfano 2013 Membe alikuwa moja kati ya watu ambao walikuwa ni maarufu 2013 kwa sababu alishaonyesha nia ya kugombea uraisi na mambo kadha wa kadha kabla kipindi ambacho alihamia huko ACT. So ni moja kati ya watu ambao wamehudumu katika taifa hili kwa mambo makubwa ya uhusiano, kuimarisha uhusiano wa kimataifa. Je, katika mambo yote hayo aliyoyafanya, Membe amewahi kupewa heshima ya namna yoyote? Ndiyo, Membe amewahi kupewa heshima na tuzo ambapo alipewa medali ya kuwa moja kati ya watu walioitetea na kuilinda demokrasia katika nchi ya Komoro, na hii alipewa Tanzania mwaka 2008, lakini pia alipewa medali hiyo hiyo Machi 2009 kule Komoro. So ni moja kati ya watu ambao wameondoka na heshima zao na Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Kwa mujibu wa taarifa ya daktari ambaye alimpokea walipofika pale, alisema alifika akiwa na tatizo la kupumua kidogo, wakamtibia na akarudi nyumbani, lakini siku iliyofuata ambayo ni alfajiri ya leo, basi aliletwa akiwa na hali mbaya, wakampeleka ICU na walipojaribu kumshughulikia zaidi katika kuokoa uhai wake, Mwenyezi Mungu alipenda mpumzishe na mauti ukawa umemfika hapo. Kwa hakuna taarifa nyingine ambayo imetoka zaidi ya daktari kusema alikuwa na matatizo ya kupumua na ndio kitu ambacho kimesababisha kifo chake. Kwa updates tofauti tofauti na kila kitakachoendelea msibani na mambo kadha wa kadha, nitakujuza hapa hapa kupitia Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.